Shangwe, vifijo na nderemo zilirindima katika soko la Ngobila Beach katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumkaribisha mfalme wa Ubelgiji Philippe na Malkia Mathilde. Mfalme na Malkia walitembelea soko hilo wakiandamana na wenyeji wao, Rais wa DR Congo Felix Tshisekedi na mkewe.
Komema bapaya baya kosomba maputa eza eloko moko ya malamu, ya bien makasi ke bapaya.
Kuleta wageni kuja kununua nguo tunazouza ni jambo jema. Tumefurahia ununuzi uliofanywa na Malkia na mke wa Rais.
Mama na biso asombi maputa, neti nga asombeli ngai mpe maputa, en tout cas esali nga bien makasi.
Pour nous les mamans, toza kos'attendre ke soko baye basombeli biso maputa, mwa quelque chose moko
Sisi akina mama tunatumai kwamba watanunua nguo, kwamba soko letu litajulikana na kila mtu, na itabaki kuwa hadithi kwetu kwamba wanandoa wa kifalme walipitia hapa na sote tulifurahia.
basombeli mpe biso, tozala na esengo wana koyamba ke eza mpe histoire ke bayaki, basombaki, tosepelaki na bango elongo.
Katika ziara ya kihistoria nchini DR Congo, Mfalme Philippe alisema kwamba utawala wa kikoloni wa nchi yake juu ya nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati ulisababisha maumivu na udhalilishaji wa Wakongo. Mfalme Philippe alizungumzia majuto ya nchi yake juu ya utawala wa kikoloni wa kikatili wa Ubelgiji, enzi ambayo wanahistoria wanasema ilishuhudia mamilioni ya watu wa Kongo wakifariki. Philippe alitua Kinshasa siku ya Jumanne alasiri kwa ziara ya siku 6 ambayo inadaiwa kuwa fursa ya kuleta maridhiano kati ya DRC na mkoloni wake wa zamani. Ukoloni wa Ubelgiji nchini Kongo ulikuwa kati ya ukoloni mkali zaidi uliowekwa na mataifa ya Ulaya ambayo yalitawala sehemu kubwa ya Afrika mwishoni mwa karne ya 19 na karne ya 20. Mfalme Leopold wa pili alitawala nchi ambayo sasa ni DRC kama mali yake ya kibinafsi kati ya miaka ya 1885 na mwaka 1908. Wanahistoria wanasema kwamba mamilioni ya watu waliuawa, kukatwa viungo au kufariki kutokana na magonjwa. Ardhi hiyo pia iliporwa kwa utajiri wake wa madini, mbao na pembe za ndovu. Huku DRC ikielekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, Philippe alimwandikia barua rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2020 kuelezea majuto yake makubwa kwa mateso ya siku za nyuma. Hotuba ya mfalme siku ya Jumatano ilielezea masikitiko yake, lakini ilikosa kuomba msamaha kwa uhalifu wa enzi za kikoloni. Maureen Medza, Mwanzo TV.